Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Sheikh Saifullah Saleh Saif d'or. Nimehudhurisha mbele yenu mada inayosema tabia ya Bwana Mtume katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas ya kwamba anna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ajwadu an-nasi bil khair. Abdullah ibn Abbas yuwatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipendeza zaidi ya watu katika kufanya kheri, Wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, lakini kheri hizo alikuwa akizifanya mara nyingi sana zaidi ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibril, pindi Jibril alikuwa akimjia, akija kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana Jibril alayhi salam yalqahu kulla lailatin fi Ramadan, na Jibril alikuwa akimkutana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku katika Ramadhani, hatta yansalakh yuridu alayhi Nabii sallallahu alayhi wasallam alquran. Lengo kubwa ilikuwa alikuwa anakuja kumkaririsha Mtume Qur'ani, maana kumfanyia murajaa Qur'ani. Fa idha laqiyahu Jibril, Jibril alikuwa anafanya akimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana ajwadu bil khair min rihi mursala, alikuwa akijipamba kwa pambo la mambo ya kheri kama vile upepo uliotumwa. Ndugu zangu Islam, tujipambe katika tabia aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ni Sheikh Saifullah Saleh. Nilikuwa kidogo nikuwakumbusha leo tarehe 12 ya mwezi wa Ramadhani unakwenda, tujitengeneze kwa matendo mazuri katika hizi siku zinazobaki, siku 18 za mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa baraka unatuacha. Tutengeneze matendo yetu mazuri ili tupate thawabu mara nyingi, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyotuambia Abdullah ibn Abbas, alikuwa akiwa na tabia nzuri sana, ilikuwa ni katika huu mwezi wa Ramadhani. Darsa zingine zitakuja insha Allahu taala, kama programu yetu ilivyotangulia kusema, tutaleta darsa mbalimbali kuhusikana na mwezi wa Ramadhani na tabia mbalimbali ambazo tutakiwa kuishi nazo insha Allahu taala. Kwa hiyo usikose kusubscribe na kucomment na kulike chini ya video hii. Usikose kabisa ili kutuunga mkono tuendelee na darsa yetu. Tunapatikana katika mji wa Kongo, hasatan katika mji wa Bukavu. Mashaallah, tuko pamoja. Hii ni usiku wa Ramadhani, tunakunywa maji inshallah, tukiwa again tukisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.